Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa man wala, amma ba'd, fa inna ahsana al-kalami kalamullah wa khayra al-huda huda Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah kullu dalalatin fi an-nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Ndugu zangu, nimesimama kutanguliza tafsiri, tarjama, ubainifu wa khutba ambayo itakayotolewa hivi punde na shekhe wetu Abdul Qadir Ibn Muhammad Al-Ahdali hafidhahullahu ta'ala. Na khutba iko kama ifuatavyo. Kichwa cha habari cha khutba shekhe ameandaa na kukiainisha kwa kusema, mji mtukufu wa Makka ni pambo la dunia, kadhalika pia ni pambo miongoni mwa mapambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameipamba ardhi kwayo. Katika kuzungumza hilo akaambatanisha vitu vitatu. Kitu cha kwanza ni kuzungumza ubora wa mji wa Makka ama Masjidul Haram, na kitu cha pili ni ubora wa wakati ambao tunauelekea ama tuko ndani yake, nayo ni miezi ya Hija. Na kitu cha tatu ni munasaba. Munasaba akaainisha kwa kusema ni yale yanayofanywa ndani ya vipindi hivi, nayo ni ibada mbalimbali zinazofanywa katika maeneo hayo, ama kwa lugha fupi ibada ya Hija. Ndugu zangu, shekhe akasema nyumba tukufu ya Allah ama Masjidul Haram ndiyo nyumba kongwe, na tukisema kongwe hatumaanishi kwamba hapakuwako nyumba yoyote hapo kabla, bali nyumba zilikuwako, lakini nyumba pekee ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliiandaa kwa ajili ya watu waweze kufanya ibada zao ndani yake ni nyumba tukufu ama Masjidul Haram. Qur'ani inatuambia hakika nyumba ya mwanzo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliiweka kwa ajili ya watu waweze kutekeleza ibada zao ni masjidi, ni msikiti ama nyumba iliyobarikiwa iliyoko katika mji wa Makka. Hii itoshe kuonesha ubora wa nyumba hiyo. Lakini mbili, Qur'ani pia inatuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala ameijalia Al-Kaaba tukufu kuwa ndiyo muhimili na sehemu pekee watu wataweza kufanya ibada zao, tena ibada maalum zenye wasifu maalum na utaratibu maalum. Shekhe baada ya kusema hayo akaendelea kututajia na kutuelekeza ubora wa mji wa Makka ama Masjidul Haram. Miongoni mwa alama za ubora wa msikiti huo ni ama eneo hilo la Makka, ndani yake ama katika eneo hilo ndipo panafanywa ibada mbalimbali na kutekelezwa matukufu mbalimbali. Ndani ya eneo hilo kuna jiwe tukufu, jiwe ambalo alilikanyaga Nabii Ibrahima alayhi salam wakati akiendeleza ujenzi. Lakini ndani ya mji huo ama eneo hilo, yoyote atakayeingia atakuwa na amani kutokana na hofu na maudhi, kwa maana hatopata hofu wala maudhi yoyote. Lakini mji huo Unahifadhiwa kwa hifadhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa vitu pia alivyotuainishia kuwa ni ubora wa mji huo wa Makka, kwamba Makka ndiyo alama na kiashiria cha imani, kadhalika pia ndiyo chimbuko la dawa, kadhalika pia chimbuko la itikadi iliyo sahihi. Makka ni pambo la dunia, kadhalika pia ni pambo la ardhi, lakini Makka ndiyo alama na mpaka wa kuonesha dawa na uchamungu. Kisha akatupa mwongozo wajibu wa Waislamu upande wa mji huu, kwa maana ni upi wajibu wao Waislamu baada ya kuwa wameyajua haya. Wajibu wao ni kuchunga utukufu wa nyumba hii, kuihifadhi amani yake, nidhamu yake, kadhalika pia kuwa na tahadhari na kutofanya mambo ambayo yatapelekea kuonesha kinyume na yale yaliyokusudiwa, ikiwemo shirki na mfano wake. Allah akasema, waman yurid fihi biilhadin bidhulmin nudhikhu min adhabin alim. Kisha shekhe akageuka upande mwingine kutaja munasaba ambao ni kipindi tulichonacho na kinachoendelea. Ni kipindi kitukufu sana, ni kipindi ambacho kina Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea mambo mengi sana ambayo yanaonyesha utukufu wake. Akatwambia hija ni msimu mtukufu, msimu ambayo ndani yake yanaainika na kuwa wazi makusudio yaliyo matukufu. Ndani ya hija yanahakikika manufaa yaliyo makubwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala amelithibitisha hilo kwa kutubainishia kwa kusema liyashhadu manafia lahum wa yadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumat, akibainisha kwamba miongoni mwa faida anazozipata atakayekwenda huko ni kupata manufaa ya dunia kadhalika ya akhera. Kadhalika pia atakayeitekeleza ibada ya hija kwa utaratibu na mafundisho ya Uislamu pasina ya kufanya chochote cha kinyume, hakuna atakachokipata isipokuwa ni kupata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akawaelekea mahujaji ambao ni watarajiwa kwa kuwaambia, enyi wageni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakikisheni munatakasa matendo yenu kwa ajili ya Allah, hakikisheni munafuata mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallama katika kutekeleza kwenu ibada zenu mtakapokuwa huko, kwani Mtume amesema chukueni kutoka kwangu ibada zenu. Pia akatukataza kwa kutwambia yoyote atakayetenda kitendo ambacho hakina amri yetu juu yake, basi kitendo hiko hakitokubaliwa. Akawaambia tena mahujaji kama ni wasia kwao, hakikisheni munajipamba, munaadabika kwa tabia zilizo njema unapokuwa katika maeneo hayo. Tahadharini sana na kuwaudhi ndugu zenu kwa maneno na vitendo ambavyo vitapelekea ninyi kuleta yale ambayo sheria haiyataki kufanyika eneo hilo. Kisha akaendelea kuwapa wasia na kuwaambia, mtakapokuwa mmekusanyika katika eneo hilo, iwe ni chachu na msukumo kwenu kukumbuka siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala yajma'u fihi al-awwalina wal-akhirin, atawakusanya wa mwanzo na wa mwisho. Ikumbukwe siku hiyo kwa kile kitendo cha kuwa kwenu katika eneo hilo. Kisha akawaambia na kuwapa wasia muhimu mahujaji watarajiwa, hakikisheni munajifunza sheria na kanuni na namna ya kuzitekeleza ibada zenu mtakapokuwa katika maeneo hayo. Kitakapokutatizeni chochote katika mambo yanayofungamana na ibada ya hija, hakikisheni mnawauliza wasomi wenu. Kisha akatoa wasia pia kwa kusema, ichungeni, ilindeni hija yenu kutokana na vitu ambavyo vitapelekea mapungufu katika hija yenu, na wakati mwingine vinaweza kupelekea kuchanguka na kuharibika ibada yenu. Mnapokuwa katika eneo hilo, mahujaji watarajiwa, mtakapokuwa katika eneo hilo, hakikisheni munatubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala Mara kwa mara, kwani ni miongoni mwa madhumuni na vitu ambavyo vinatakikana kwa mtu anayejielewa na aliyekwenda katika eneo lile anavifanya kwa mara nyingi sana. Kisha akasema tahadharini na shirki na uzushi, mambo yasiokuwa na asli katika dini. Hakikisheni ibada yenu muilinde na muidhibiti, ili muweze kupata yale yaliyokusudiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ahadi aliyoitoa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwisho ndugu zangu, shekhe akamalizia kwa kuwaambia mahujaji na sisi Waislamu kiujumla kwamba wakati mtakapokuwa katika nyumba hiyo tukufu, kumbukeni nyumba hizi mbili, Masjidun Nabawi na Masjidul Haram, ni nyumba ambazo zinazo ndugu yake. Kwa maana Masjidul Haram na Masjidun Nabawi upo msikiti ambao unahesabiwa ni ndugu kwa hizi misikiti. Akawaambia nao si mwingine ni Masjidul Aqsa, msikiti ambao hivi leo uko chini ya matatizo makubwa, uko chini ya majanga na mambo ambayo yamepelekea kuuchafua na kufikia hatua msikiti ule kuwa katika maumivu na wale ambao wanazunguka msikiti huo. Kwa anawahusia na kuwataka mahujaji kuhakikisha kuelekeza dua zao kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ili aukomboe na kuonesha ushirikiano wao kwa ndugu zao ambao wako katika maeneo yale, na kujali pia thamani na hadhi ambayo inafungamana na msikiti huu. Na mwisho akamalizia kwa dua kama tutakavyokuja kumsikiliza hivi punde insha Allahu taala. Hadha wallahu a'la wa a'lam wa as'alu Allah.